Vizuri.
Mambo yaendaje?
Sio na tabasamu. Niko vizuri kabisa.
Unachokufanya tabasamu nini?
Na tabasamu kutokana na vitu anavyofanya Chama. Unajua vitu anavyofanya Chama. Chama anafanya vitu vya maajabu. Mchezaji wa sayari nyingine. Tuna mchezaji ambaye sio sayari hii. Na sisi tunatabasamu kwa mchezaji wa sayari nyingine. Ambaye anafanya vitu ambavyo ni ngumu kuwezekana. Vile vinafanywa wa Spain, Uingereza, wapi uko sehemu mbalimbali. Lakini sisi tunafanya hapo, tumefanya Meja Isamuhyo. Hivi ushaona mchezaji anafunga mechi tatu mfululizo?
Allan Okello.
Mechi tatu mfululizo.
Allan Okello.
Allan Okello kafunga mechi gani na mechi gani? Mechi tatu mfululizo. Yaani mfululizo, yani mwendelezo. Nani? Nani?
Basi kwa wakati huu ni Chama.
Chama eh? Chama bonge la mchezaji. Hajawahi kutokea dunia hii na Tanzania.
Sawa. Maxi, kubwa zaidi ambalo tumetuleta hapa ni kuhusiana na kilichotokea leo hii mapema kabisa asubuhi. Adhabu imetolewa kwa Young Africans milioni 30 kwa sababu ya kutoingia katika vyumba vya kubadilishia nguo pale Jenerali Isamuhyo wakati wa mechi ya dabi ya Kariakoo. Umeipokeaje hili?
Nimesikitika sana. Imeniuzi sana, imenihuzunisha. Unaona mpaka ushaniharibia furaha yangu.
Umehuzunishwaje sasa?
Mambo yaliyofanyika ni mambo ya kishamba sana.
Kivipi?
Yaani watu wanaacha kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuamini imani za kishirikina, halafu mnaenda kuwapa adhabu ya milioni 30. Kweli? Hivi TFF wako serious?
Nyingi sana.
Wako serious kweli?
Wamewapa nyingi sana.
Nyingi wapi? Hilo sio fine baba. Milioni 30. Sio tunategemea mtu ananyang'anywa pointi, mtu anapiga hata milioni 200 kwa sababu kila siku mambo hayo hayo kila siku watazoea na wanazidi kuzoea. Wanazoea. Sasa milioni 30 washaanza huko kuchangishana sasa hivi.
Kwa hiyo milioni 30 ndogo.
Ndogo sana, ndogo sana. Washaanza kuchangishana huko. Alafu sasa walivyo mambumbumbu wajinga mashabiki wa Yanga wasiokuwa na akili hata moja. Hata akili za kuvuka barabara hawana. Mashabiki wa Yanga badala ya kukaa wao, yani klabu inafanya ujinga imepata sare, yani ujinga ule wote ni sare imeambulia. Alafu watu wanaambiwa wachangishe, nao wanachangisha, tena wana sifa kuchangisha.
Sasa ndio wanaenda kuchukua ubingwa.
Ubingwa gani? Ubingwa hawachukui. Ubingwa Yanga hawezi kuchukua ubingwa. Hawezi kuchukua. Hawezi kuchukua, hawezi kuchukua. I said TFF, hivi TFF kwani wanabeba sana Yanga? Hivi nyinyi hamwaulizi kwani mkienda kwenye press waulizeni TFF kwani unabeba Yanga? Kila siku Yanga anabebwa hivi? Wewe unaona ni sahihi? Mtu anatoka nje ya uwanja anaenda kubadilishia nguo huko. Huko nyumba ya jirani. Kanuni gani inaruhusu? Kwa sababu mechi commissioner alikuwepo. Yeye ndio anatakiwa atoe ripoti. Yanga hakuingia uwanjani siku ile, hakuingia uwanjani Yanga. Hakuingia uwanjani. Kwa sababu watu wameenda kubadilishia nguo huko, wamekuja na nguo zao. Bora wangeingia uwanjani ukasema wameingia uwanjani. Hawajaingia uwanjani Yanga. Yanga ameenda kubadilishia nguo huko. Huko nyumba ya jirani. Sio tu kwamba wanabadilishia labda kwenye vyumba vya waandishi wa habari, sio wapi wapi. Wameenda huko kubadilishia nyumba ya jirani, nyumba ng'ambo huko. Wamekuja nazo hapo.
Maxi, nadhani inatakiwa kanuni zirekebishwe kwa maana ya hii kanuni ya mambo ya uchawi hayo iwekwe, kwa maana mtu awe anapewa analipishwa hela ndefu.
Yes. Yaani ili tukomeshe hii kitu, timu ikifanya vile inatakiwa ishushwe daraja, nani ikatwe point. Ikatwe pointi, anyang'anywe pointi kwamba ukijua kwamba unaenda kufanya ujinga kama ule, ujue uko tayari kwamba ile mechi sawa na ukucheza. Unyang'anywe pointi. Kwa mfano, TFF leo wangeniambia amemnyang'anya Yanga pointi 3, wamempiga na faini ya milioni 200. Ningeona wamefanya vizuri.
Ongezewa nani hizo point kwa mfano?
Sitaki tuongezewe, zinyang'anywe tu. Yaani akatwe pointi. Zisiongeze sehemu. Yaani zile pointi akatwe. Akatwe Yanga Simba baki na pointi yake moja ambayo aliipata, lakini akatwe na yeye 3. Basi.
Lakini Max, kwa nini huwa hamuaminiani wewe na Yanga?
Sisi hatuna, sisi mbona sisi hatunaga shida? Sisi hatunaga shida.
Wewe Zanzibar mlipitia mlango mwingine.
Wewe ushasikia tu, mlango mwingine, unapitia mlango mwingine kutokana na nini? Na labda ule mlango umeona hauna usalama.
Sasa kwamba na wao waliona hamna usalama.
Sio usalama wa uchawi. Sio usalama.
Na wao waliona hamna usalama pale.
Usalama gani?
Wale jenerali waliona kwamba hamna usalama.
Alafu milango iko mingi, sehemu ambayo milango ikishakuwa mingi unachagua mlango wa kupita. Lakini wao kwa nini kwani uwanjani kote kule walikosa sehemu kubadilisha nguo mpaka wakatoka nje ya uwanja? Ni kanuni gani timu inatoka nje ya uwanja na kubadilishia nguo nje kwenye nyumba ya jirani? Nyumba ya jirani.
Waliamua kuvunja kanuni kwa ajili ya usalama wao.
Ndio narudi hapo. Watu wanaamua kuvunja kanuni makusudi wakijua kwamba tutaambiwa faini, tutaambiwa mashabiki walipe. Tutaambiwa faini, tutaambiwa mashabiki walipe. Hilo.
Hapo ndo tunapokosea, ndo tunapoharibiwa, ndo wanapotukosea mashabiki wote wa mpira. Hivi vilabu vinatukosea sana mashabiki wote wa mpira. Lakini mashabiki wa Yanga wao wanaona raha, wanasherehekea, wanaona burudani.
Sasa wamepata pointi moja.
Pointi moja kwa, sasa si umeona? Pointi moja timu kubwa kama Yanga kwa hapa kwetu, sababu kwa hapa kwetu ni katimu kakubwa kakubwa ukilinganisha na hivi timu vingine. Achana na Simba timu kubwa, lakini ukilinganisha na hizi timu nyingine, Yanga ni kwa hizi timu nyingine ukitoa Simba ni kwamba inaonekana kama katimu kakubwa kakubwa kidogo.
Nani? Yanga?
Inaonekana kama katimu kadogo kakubwa kubwa kidogo kulingana na hizi timu zingine. Kwa hiyo sasa kutokana na hizo walionekana ni katimu kakubwa kakubwa, hakawezi kufanya kitu kama kile kuchangilia sana na Simba. Na bado amebalishia nguo nje. Bado nguo hawajavalia ndani. Bado yani wamebalishia nguo nje, wametoka nje ya uwanja wameenda kubadilisha nguo.
Wao wanakuambia wao ni wakubwa kwa sababu wanaweza kwenda na wakati Machale anawacheza.
Machale gani? Kwani mpira ni uchawi? Ingekuwa mpira ni uchawi, kuna mikoa hapa Tanzania inasifika kwa uchawi. Ingekuwa wao ndo mabingwa wa ligi kuu.
Kufanya hivyo kwani?
Sasa tulogi kaka. Sasa tulogi. Sasa tulogi. Ushaona tunaloga sisi. Sasa tulogi.
Umeona mnamwaga maji uwanjani lakini.
Wao walifanya nini juzi? Walifanya nini?
Mnajuana?
Walifanya nini?
Mnajuana kweli wenyewe wamefanya hivyo.
Wala yani ile ni vitu vya kawaida tu. Ndio maana umesikia sisi tunalalamika. Umesikia sehemu watu tunalalamika, watu wamemwaga maji uwanjani. Umesikia sisi tunalalamika? Kwa nini sasa tunalalamika unafikiri? Ni kwamba sisi tunajua ni vitu vya kawaida.
Kwani uchawi ni kitu cha kawaida?
Sio uchawi. Kumwaga maji sio uchawi kaka. Sio uchawi. Ule sio uchawi. Ndio maana sisi hatujalalamika.
Kwa hiyo Max, kwa hizi milioni 30 kwako imekuwa ni kidogo sana.
Yani imenikera sana. Yani nilivyoona ile habari, nikaisoma kwa haraka haraka nilipoona mechi ya Simba na Yanga. Nikaifungua haraka nikaizumu vizuri, niisome vizuri. Nakuja kuisoma. Naona ni milioni 30, I see. Ni yani mpaka machozi yalinitoka, yani mpaka nililia.
Wao wanakuambia wanafanya comeback, wanachanga wenyewe.
Wajinga washamba washamba wajinga wana akili. Wajinga wajinga wana akili washamba. Washamba ulimbukeni mashabiki wa Yanga wasio kwa.
Ndio maana wanaipenda timu yao.
Wanaipenda timu yao wapi? Ulimbukeni na ushamba kwenye shida wapi? Kwenye shida wapi? Kwenye shida wapi? Kwa nini wasimwambie sasa jia atoke wao waendeshe timu kama na uwezo?
Wao wanaipenda timu yao, ndio maana hawataki tajiri aumie kwa katika hili.
Tajiri aumie. Kwani hapa anaumia? Kwa hiyo wanafanya ujinga makusudi ili kwamba kuja kuwakomoa mashabiki na mashabiki na kusema tunafanya kama mashabiki mwingine, mashabiki wengine hawana hata hela ya kula. Unakuta wanaomba omba mashabiki. Wanakuta wanaomba wanapiga kwenye ofisi ya watu kupiga virungu, tunawajua kwa majina. Au mashabiki wa Yanga hao wanaohamasisha ujinga. Hawana hata hela ya kula. Nauli hawana. Kazi yao ni kuomba omba. Lakini leo wanajitutumua kujifanya wana mtu aje aka. Kuna mmoja kanipigia simu hapa ananiomba 20,000. Bwana nisaidie 20,000. Nikamwambia mjinga siwezi kukupa hela mimi uende ukachangie huko. Wewe yani hela hamna, mimi sichangii, mimi naongea tu huku ni porojo tu. Sichangii mimi. Na ni porojo tu. Kanipigia simu, si nikuonyeshe. Kama ngoja tu nimfichie siri. Ningekuonyesha hapa. Kanipigia simu ananiomba mimi hela. Lakini leo na kaposti leo kajifanya kwa tena kuna nani yake kaposti mpaka kafanya ametuma hela. Kumbe ana hela ya kula. Hela ya kula hawana.
Maxi, bwana, kingine ambacho kimezua taharuki mtandaoni ni kuhusiana na tuzo mliopewa na BMT, Baraza la Michezo Tanzania, kwamba Simba mmedeserve vipi kupokea ile tuzo?
Hivi timu iliyocheza shirikisho mwaka jana ni timu gani?
Simba.
Timu iliyocheza mpaka dakika ya mwisho iliyodhulumiwa kikombe ni timu gani?
Unasema?
Timu iliyodhulumiwa kikombe ni timu gani?
Imedhulumiwaje?
Zile iliyonyimwa mapenati na Kayoko na nani ni timu gani?
Mimi sijaona bwana.
Huwezi kuona. Najua huwezi kuona. Lakini ukweli ni kwamba Simba ndio ilikuwa timu bora. Simba ndio iliyofanya vizuri kuliko timu yoyote. Na ndio unajua ukweli.
Hajachukua kikombe hata kimoja.
Unaweza usichukue vikombe kwa sababu na fitna. Lakini ni timu ambayo ilifika finali, ikaenda kudhulumiwa tena finali. Mpaka unajua mwaka jana tulikuwa na balaa, mpaka finali tumeenda kudhulumiwa Zanzibar. Hadi finali tumeenda kudhulumiwa. Finali tumeenda kudhulumiwa Zanzibar.
Sio kwamba uwezo wenu tu ulishia hapo. Sio kwamba uwezo wenu ulikuwa mdogo.
Uwezo wetu uishie pale. Hivi kuna timu yenye uwezo kama hapa, kama Simba hapa kwetu? Hakuna timu yenye uwezo kama Simba. Kelele zetu tu sasa hivi tumepiga juzi juzi kelele zetu hapa. Umeona Simba imerudi kwenye mstari. Sio kwamba Simba haikuwa kwenye mstari, ile ilikuwa inakandamizwa na marefari. Umeona marefari wanavyochezesha haki sasa hivi? Ushasikia tunalalamika. Umeona jana? Umeona juzi? Umeona mechi tangu ya Yanga umeona? Umeona tunalalamika na refari?
Nakwambia amempia kwenye bomu mortuary jana.
Wao mechi iliyopita walicheza na nani Yanga kwani?
Walikuwa na Coast.
Kabla ya hapo walicheza na nani? Ile mechi iliyoisha.
KMC.
KMC kwa nafasi ya ngapi?
Kwa nafasi ya mwisho chini.
Alishinda goli ngapi?
Goli moja kwa Mbinde.
Alishinda goli ngapi?
Goli moja kwa Mbinde.
Kwa hiyo ule ni mzima, sio KMC. Kwa hiyo ni mzima kuliko
wanasema walitumwa na Simba.
Wale ni mzima. Koja kwanza, twende kwa hoja. KMC na Prison nani mzima?
Prison.
Nani alifunga goli nyingi?
Alifunga Nyingi KMC.
Mbona unachanganyikiwa kaka? Eh? Nani alifunga goli nyingi? Prison alifunga goli nyingi. Yaani wewe ukibishana na Simba sasa hivi kusema Simba mbovu, kutana nayo. Wewe kutana nayo tu. Wewe watoto wanaobishana Simba mbovu aikutana nayo naambia mimi mbovu, mimi mbovu, unapigwa tu kichwani. Gongo unagongo mpaka unakiri mwenyewe. Sio mbovu nilikosea. Angalia jana. Umeona master ule? Ule ndio kocha master. Umeona rotation aliyoifanya? Wewe umeona rotation aliyoifanya? Mtu amefanya rotation, kafanya rotation mpaka ameingiza wachezaji ambao hawajawahi kuingia. Wewe uliona wale wachezaji wengine hawajawahi kucheza kabisa, lakini wachezaji wamecheza. Kocha hamna timu yenye kocha bora kama kocha wa Simba. Na mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tunaenda kuchukua tena kila kitu. Mwaka huu tunaenda kupata MVP. Umeelewa bwana? Tunaenda kupata kocha bora. Tunaenda kupata beki bora, tumeenda kupata kikosi bora. Kwa hiyo utaona tena mwaka huu tuzo tena hazitatoka.
Unataka kuniambia kwamba msimu huu unachukua ubingwa wa NBC?
Nachukua ubingwa wa NBC, nachukua CRDB, na nachukua kocha bora, nachukua timu bora, nachukua MVP.
Hebu iweke vizuri bwana. Unasema msimu?
Nachukua NBC, nachukua na CRDB. Vyote nachukua. Vyote nachukua. Sikiliza vizuri, tatizo unisikilizi. Umeona tulichofanya Zanzibar pale? Zanzibar tulichukua kocha bora. Tukachukua mchezaji bora. Tukachukua timu bora. Tukachukua golikipa bora. Tukachukua kila kitu na tukachukua na kikombe.
Kwenye mchezo gani?
Zanzibar tuliofanya juzi hapo, muungano. Maungano, he. Unachukua kila kitu. Sasa zile ndio tunaenda kufanya hivyo kwenye ligi. Yaani una copy na paste. CRDB kwenye ligi. Kwa hiyo CRDB tunachukua mchezaji bora, mfungaji bora, kila kitu bora, kila kitu. Mpaka MVP anatoka kwetu, kocha bora anatoka kwetu, kila kitu kinatoka kwetu. Alafu hatatoa tuzo. Hawatatoa tuzo. Si mwaka jana ameshindwa kutoa kwa sababu ameshinda Simba na mwaka hatatoa.
Bwana, nikushukuru sana.
Unanishukuru vipi? Unanishukuru vipi? Unanishukuru vipi? Yaani unanishukuru vipi? Unanishukuru vipi?
Ili nimalize.
Unanishukuru vipi?
Sijui tu unachokisema hicho.
Mimi ninachokisema ni nini? Nakisema hivi, mashabiki wa Simba popote walipo. Kama unaagiza mtori, agiza mtori. Kama nyama unazikuta chini. Alafu kama unazikuta nyama chini. Alafu kama unaangalia mpira sasa hivi mshabiki wa Simba, ukiwa unaangalia mpira, naambia mashabiki wa Simba kokote walipo, wakiwa wanaangalia mpira, hakikisha ukiangalia mpira sehemu yoyote, kama hujaenda uwanjani au ukienda uwanjani, hakikisha unachukua juice, unakunywa taratibu, kwa sababu unakuwa una uhakika. Huku unaangalia mpira huku una uhakika inashuka, kwa sababu kwanza vitu vinavyofanyika ni vitu vya ajabu, vitu vya viwango vya juu sana. Yaani ukiwa mshabiki wa Simba usiponenepa, wewe utakuwa ni mchawi au mshirikina sasa hivi, kwa sababu tunafanyiwa vitu ambavyo hatujawahi tumevimisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninachokuambia ni hivi, mtu asiyekuwa mshabiki wa Simba ni chizi.